Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Wachimbaji wa madini wilayani Chunya mkoani Mbeya wameelezea namna ambavyo wameguswa na kifo cha Hamza aliyefariki wakati wa kushambuliana na polisi Dar es Salaam. Alifariki wakati wa majibizano ya risasi kati yake na polisi Dar es Salaam, kisha baadaye akauawa na polisi baada ya yeye kuwaua askari watatu pamoja na mlinzi mmoja. Wachimbaji hao wameelezea namna ambavyo wanamfahamu Hamza ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye utu na alofanya nao kazi kwa ukaribu na mwenye kujitolea na kujitoa, na wanasema miongoni mwa mambo aliyofanya ni kujenga ofisi za CCM, lakini pia kuwasaidia watu wengi waliokuwa na matatizo. Wachimbaji hao wamemtaja Hamza kama kijana aliyekuwa mtetezi wao kwa kuwa mara zote alikuwa mtatuzi pekee wa matatizo yao, na wameiomba serikali kuwasaidia kutimiza ndoto za Hamza kwa kuwa Hamza alikuwa na ndoto ya kuwajengea shule ili watoto wao waende shule, ndoto ambazo zimetokomea gizani pasipo kufanikiwa.
Tulikuwa tunamfahamu kwa muda mrefu tangu alipokuwa anakuja kumuona baba yake. Alikuwa anakuja kumsalimia baba yake. Baba yake ndio alikuwa mchimbaji. Yaani leseni aliyokuwa anaisimamia machimbo yale ni machimbo ya baba yake, marehemu baba yake Mzee Hassan. Kwa hiyo mimi nilimfahamu tangu akiwa bado kijana anakuja na baba yake. Kwa kweli tulikuwa tunaishi naye vizuri tu, alikuwa ni mtu anajishughulisha na mambo yake. Sasa hatujui shetani gani amempitia au ni kitu gani kimemfanya mpaka afanye tukio hilo. Hiyo hasira aliipata wapi? Yaani kwa kweli wote tumebaki na neno sitofahamu ya Bwana Hamza. Wote tulishtuka kwa kweli kwa kitendo ambacho amekifanya. Wote tumebaki tunashangaa, Hamza huyu huyu, Hamza Hassani huyu huyu. Basi kila mtu amebaki kwenye kiulizo hicho. Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo?
Tuna kilio kikubwa sana wanatawi la Kitete, nikiwa mimi mwenyekiti wao wa tawi. Ndio yeye aliyotuwezesha kutujengea hii ofisi. Hatukuwa na ofisi kama hii. Alisema mimi nitajenga, nataka nikiendeleze kijiji chetu. Kwa hiyo tuna majonzi sana watu wa Kitete kupitia kwa Hamza Hassani Mshomari. Tunaomba msaada kwa Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia. Na bado aliahidi akasema shule nitajenga mimi ili watoto waendelee kusoma. Yaani hapa tulipo tunalia. Basi tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Naitwa Mzee Lawena Nsonda au baba mzazi, mkazi wa mji mdogo wa Makongosi Chunya, katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa kweli bwana marehemu Hamza nilikuwa namfahamu kwa upole wake, lakini pia alikuwa na heshima, busara. Lakini licha ya hivyo nilikuwa nafanya naye kazi za biashara kwa sababu ile jengo la CCM alikuwa anaagiza vijana wanaje kuchukua vifaa, wakishachukua vifaa basi baada ya kukamilisha anakuja anafanya malipo na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi pia nilifahamiana naye kwa njia hiyo. Lakini pia katika swala zima la ofisi kwangu pale na huduma za kifedha kama wakala, lakini pia alikuwa mteja wangu na busara zake jinsi ilivyokuwa ni kwamba akifika pale akikuta kuna wateja wengi, basi alikuwa ni mpole, anatulia mpaka wateja waishe ndio anafuata zamu yake. Kwa kweli tumesikitishwa sana kwa tukio lililotokea, hatujui ni tatizo ni nini, kwa kweli tumeshangazwa sana. Lakini mimi ninachosema kwamba kila mtu amepangiwa kifo chake. Inawezekana pia Hamza alipangiwa atakufa kwa njia hiyo, lakini inasikitisha sana pia kuweza kuondoka kusababisha vifo vya watu wengine. Tuzidi kuomba tu upelelezi unaoendelea kujua tatizo ni nini, lakini ndio hivyo tena. Alikuwa mwana makongosi wetu hapa, tuishi naye vizuri, tulishirikiana naye vizuri kwa kazi mbalimbali, lakini pia za kijamii. Basi nadhani ndio hivyo. Mimi nitamkumbuka kwa ajili ya jengo hili la CCM ambalo katika kijiji hiki aliweza kujitolea kwa fedha zake zote kuweza kuisha najenga hapa na kuweza kufanya mambo kwa mazuri.
Kwa kweli mimi nasikitika sana kwa kupotelewa na kijana wetu Hamza Hassan. Tangu nianze kuishi hapa ni karibu na miaka 2 kwa sasa. Kijana huyo alikuwa hana tabia ile mbaya, tumeishi naye vizuri, ni mtu mmoja mkarimu vizuri, na alikuwa hana tatizo lolote. Mpaka kwa sasa mimi mwenyewe nimekutwa na uchungu zaidi, kwa sababu nikitizama kwa muda mfupi aliotuishi naye hapa kwa miaka 2 nilivyokaa mitizama hapa, kutujengea jengo letu hili la CCM linaonekana hili hapa mbele yenu. Nadhani ndugu zangu sitakuwa na mengi sana, zaidi zaidi sana tu basi moyo tu unaumia.